Mwanadada, dada yake Muki, ambaye na yeye anasapoti harakati za mdogo wake kwenye kipaji chake cha ngumi. Nataka Watanzania wasikie jina lako, alafu tuende kwenye mazungumzo.
Kwa majina naitwa Zamda Muki, ni dada yake na Stumai Muki, na nipo hapa kwa ajili ya kumpa support mdogo wangu dhidi ya pambano lake na Chimwemwe Banda. Mimi ninachotaka kwamba Watanzania tumpe support ili heshima iweze kubaki Tanzania, tuweze kubaki na mkanda wetu Tanzania. Watanzania wote, wana Kigoma wote, let's support her, kwa sababu sisi ndo watu pekee kumpa support Mtanzania mwenzetu. Mimi ninachoamini kwamba mdogo wangu hajawahi kupoa wala hajawahi kuboa. Ana maneno mengi, yeye mtu kazi tu. Mikono ndo inaongea pale kati.
Anapigana na mgeni. Nataka uniambie wewe peke yako ukuona kwamba mdogo wako anakwenda kwenye shimo refu zile mgeni Chimwemwe.
Amnaga shimo refu ndani ya Stumai Muki. Kila shimo inakuaga hivi tu. Amnaga shimo refu kwa mdogo wangu, namuamini sana.
Na tunajua ngumi, wanasemaga ngumi mchezo wa kiume, mchezo wa kiume nyumbani. Stumai Muki mnamsupport kwa kiwango gani afikia ndoto zake kwenye mchezo wa ngumi?
Yaani tunampa support kipande zote kwa sababu kila binadamu amezaliwa na ameumbwa na fani yake. Huwezi ukamjaji mtu kwa sababu ya fani, haijalishi jinsia aliyokuwa nayo.
Kesho ndo kesho, asemaye kesho kutwa ni murongo, si ndio? Chimwemwe Muki alivyojiandaa unavyomuona wewe. Watanzania kesho shangwe.
Shangwe kama zote. Yaani waandae vibwebwe wetu wa Tanzania na vitu kama hivi.
Sema hivi.
Raundi ya kwanza tu anakaa. Raundi ya kwanza
Raundi ya kwanza.
Yes.
Muki, hichi Kigoma mmekileta nyinyi Kigoma, si ndio? Nataka uniambie kinatokea eneo gani hichi Kigoma?
Kinatokea eneo la Mburahati.
Nyumbani kwa Muki, ndio.
Yes, anatokea Mburahati.
Na kesho kitakuwepo Ubungo Plaza hichi.
Yes, kitakuwepo.
Kitalia hichi.
Sababu ni kaka zake, always huwa wanakuja kumpa support popote pale. Yes.
Ni pambano gani ambalo mdogo wako ulilitazama ukasema mdogo wangu natamani ungeacha ngumi?
Pambano lake aliloenda South Africa. Yes. Ile ndo pambano ambalo kidogo lilinipa mshtuko kidogo. Mbona kama pagumu hapa. Ila ndo hivyo. Yes.
Sasa ongea na Watanzania, ongea na mama sasa wa nchi. Kesho mwanaye anabeba taifa pale Ubungo Plaza. Nini ambacho Tanzania unaweza kuwaambia?
Ni support tu. Endapo bondia kama Stumai Muki anakuwa amepata injury, wadhamini wajitokeze kwa wingi ili waweze kumsupport na kumsaidia kihali na mali. Endapo akipata majeraha aweze kupata matibabu kiharaka. Yes.
Kwa kuna wakati anapata majeraha na anachelewa kupata support.
Yes, pambano lake la kwanza alivunjika mkono raundi ya 4. Yes, ila alipambana mpaka raundi ya mwisho na akashinda. Na pambano lake la 5, yeah, alikuwa na Mkenya something like that. Bega ilipachuka raundi ya 4 pia, lakini alipambana mpaka raundi ziliisha na akashinda. Yes.
Hebu ongea na Muki, ongea na Stumai, ongea naye sasa hivi. Unachotamani nini kitokee kesho? Maneno ya busara mpe mdogo wako.
Mdogo wangu, mimi nataka utupe heshima wa Tanzania, umpe heshima mama yetu Samia Suluhu, ulipe heshima taifa zima la Tanzania, unipe heshima dadako, mama yetu mzazi, baba yetu, familia yetu yote. Utupe heshima, utunyanyue mikono juu. Ni hayo tu mdogo wangu.
Kelele moja kwa Muki yake.
Wewe alo tena.
Halo we.
Dada, unadhani mama angekuwepo ni kitu gani angemwambia Stumai kwa sasa?
Akaze buti, awe strong na apambane kwa moyo mmoja, atumie akili kuliko hasira zake. Yaani asitumie hasira sana ulingoni, ni akili tu.
Ni akili tu.
Yes, unatumia akili ndo unachapa mtu mapema tu.
Hongera kwako.
Asante.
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 Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.